Wakazi wa Laikipia Kaskazini wanaihimiza serikali kukarabati na kujenga barabara zaidi eneo hilo ili kurahisisha shughuli za kukabiliana na majambazi. Wakizungumza huko Doldol wakati wa ziara ya kamati ya usalama bungeni iliyoongozwa na mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Ole Tong'oi ili kutathmini hali ya usalama Laikipia, wakazi wa eneo hilo wameweka wazi kuwa shughuli za usalama zinazoendelea zimetatizika kutokana na ukosefu wa miundo msingi, huku akieleza jinsi shughuli za kukabiliana na majambazi msituni Mukogodo zimeathiri shughuli zao za kila siku, kwani wengi walitoroka makwao.
Kupitia operation ambayo inaendelea katika hii forest ya Mukogodo. Tunajua ya kwamba area hii tumekuwa na visa ya banditry na tumeripotiwa ya kwamba majority ya hii watu wanaiba ng'ombe wanaficha katika hiyo msitu, na watu hawa walipata kuwa victim, walifurushwa katika mahali huwa wanaishi. This is one of the minority, the smallest communities in this country, na tumekuja hapa kuja kujua hali yao na tuangalie vile wanaweza kusaidika.
Na tumekuwa na kikao na kamati ya bunge ya usalama, kwa sababu pia sisi tumeona kwamba kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa msitu na wale wajambazi ambaye wamekita kambi katika msitu hii. Lakini kwa sasa tunataka kuomba serikali kwamba wahakikishe wale wenyeji ambaye ni wakaaji wa msitu, hali yao ya maisha na vile wanaishi isije ikakatizwa kwa sababu ya operesheni. Kwa hivyo pia tunafurahi kwa sababu kuna hakikisho kutoka kwa rais mwenyewe na waziri kwamba maneno ya usalama watatilia mkazo, na pia tunataka kuomba kwamba baadhi ya sehemu hizi ambaye ziliachwa nyuma kwa miaka iliyopita iweze kupewa special consideration ili tuweze pia kupiga hatua na kutembea na Wakenya wengine.